Bwana shehe wangu bwana, mimi ndugu yangu na matatizo. Yaani hapa nilipo nina kama wiki hivi nasikia tumbo linauma, sijui nini. Hapa sielewi kwa kweli.
Ndio.
Yaani unavyoniona hapa mimi
Ah, lakini ngoja kwanza, hiyo uelewi ni nyimbo lakini.
sawa, najua nyimbo, lakini sasa ile nyimbo ndo imenivaa mimi.
Ah, imekuwa kama blouse. Ah, nashukuru.
Ehe.
Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo hapa mimi naumwa, yani naumwa tumbo nikikaa jana ninavyokwambia nimekula ndimu 7. Hivi leo nimekuta nyumba fulani ya udongo, nimeimega ile nyumba ya udongo yote, nakula udongo nini, vichumvi chumvi, natamani yani vitu vyenye vindimu vile vinani, mimi ndo natamani ndugu yangu, sio wewe unanisaidiaje?
Shehe wangu, hiyo itakuwa mimba.
Wewe
Haki ya Mungu tena. Dalili zote. Yaani hapo bila kwenda kupima.
sasa mimi mwanaume wa mimba nakujaje mzee mwenzangu?
Eh? Inakujaje? Ha, kwani unatembeaga na naume?
Natembea nao kabisa.
Ha, na buza unaendaga?
Endaga tena wanataka wenyewe, mimi ndo naenda nao.
Kwa hiyo unawapeleka.
Nawapeleka vizuri sana.
Ai, ai, ai. Basi hiyo mimba shehe.
Wewe una msaada wa kunisaidia? Nitakupigia. Hauna msaada wa kunisaidia?
Eh, bora tani kukukuta. Nataka nikupe shida upo. Kwani wewe yule mkaka anayevaa vaa misuli umjui?
Namjua si yule anavaa visudi fulani hivi anakuwa anachomekea chomekea hivi bana.
Anifuata eti oh, mwenzio mimi tumbo langu silelewele. Nikamuuliza kulikoni? Tunanielewa. Eti oh, mimi mwenzio hapa na kula kula vindimu, sijui vilimao, vikogwa, vilembe kogwa. Haya, nikamuuliza wewe na malimao na hivyo vindimu wapi na wapi? Eti oh, mimi ndio hivyo, hali yangu sielewi, mara sijui kutapika tapika, sijui mchafuko wa tumbo. Mimi nikawamea sikufichi. Dalili hizo zote ulizosema za mimba, ndugu yangu, upo? Ehe. Kwa hiyo alivyosema vile kakasirika.
Ehe. Acha masala wewe. Alu. Aha, si yule pale. Ngoja nimwite basi hapa tuelewane.
Kama hivi. Mbona kuniaziri sasa na wewe jamani?
Niache mimi sitaki umbea. Sikia ndugu yangu bana. Huyu bwana ameniambiaje? Eti wewe ni shoga. Ehe, wewe ni shoga tena kibaya zaidi unatumia vidole vitatu juu na hapo ulipo na ujauzito wa miezi 5. Huyo ndo amesema hapa. So mimi huyu ndo amesema. Huyu dogo hana akili. Tena ni mpumbavu wa akili. Si umeelewa? Mimi nimemaanisha natembea na wanaume kwa miguu, si umeona? Mfano mdogo tu ni kuchukua wewe twende Bagamoyo. Hapo tumetembea tujatembea? Mimi ndo nimesema nimetembea nao, hata yeye naweza nikamchukua nikaenda naye sehemu yoyote, ni sawa sawa nimetembea naye. Sasa yeye anamaanisha eti kutembea nao kwamba mimi nitembee na wavulana. Wewe nimetembea na wavulana saa ngapi? Kuwa na akili timamu, alafu acha kuongea kitu ambacho ukijui. Taila wewe, mpumbavu wewe, anisi mkubwa wewe. Nisikilize bro, mimi huyu bro simjui. Sijui umenielewa? Kuanzia leo afanye yake na mimi nitafanya yangu. Hakunaga urafiki wa kinafiki kama huyu. Mnafiki mkubwa huyu. Mnafiki wa kweli. Wewe mnafiki. Mnafiki mkubwa huyu, mnafiki. Sijui umenielewa baba? Huyo mnafiki, mnafiki. Huyo ni mnafiki. Mnafiki.